Jesus. Nyosha mikono yako wakati huo unaandaa moyo wako, ukimwambia Mungu ni wewe tu, ni wewe tu ambaye unastahili, ni wewe tu ambaye umetukuka, ni wewe tu umetamalaki mahali hapa, ni wewe tu ambaye ni wa kunishika mkono. Oh Jesus. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe. Paza sauti yako mwambie ni wewe tu Bwana. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe tu Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Mwambie tu Mungu ni wewe tu peke yako. Ni wewe tu asubuhi ya leo ninakuabudu Bwana. Oh, ni wewe peke yako Yesu umetamalaki mahali hapa. Oh, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Wakupewa sifa. Jesus, Jesus. Hebu mwabudu Mungu Bwana. Tamani kumwabudu Mungu.
Kiukweli ni simulizi ya muda mrefu. Ni matukio mengi ambayo siwezi kuyaweka katika mlolongo, maana nilikuwa napona narudi katika hali ile ya kichaa, najielewa kabisa, naona kabisa hapa nafanya hivi, ila unakuta tu fahamu zinatoka ghafla. Nimeongea vitu sivyovielewa, lakini katika kuongea kote sikuwa naongea vitu, niliambiwa nilikuwa natukana matusi hapa, ila sikujua ni kwa nini natukana. Ni roho tu ilikuja na ongelea hali yangu iliyonikuta. Ndugu yangu mmoja anaitwa, ni babangu mkubwa wa babu mwingine. Hali iliyonikuta ishawahi kumkuta yeye kipindi akiwa kijijini na mimi kipindi nikiwa mdogo. Alipata tatizo kama la kwangu, ila sijajua tatizo langu chanzo chake hasa ni nini. Yaani sijajua hasa aliyefanya tukio hili ni nani, ila nimefikia sehemu sijaelewa mazingira niliyokuwa napitia, sijaelewa ni nani aliyesababisha kitu hiki. Ila ukweli mkono wa mtu upo, ila sijui ni nani aliyefanya hivyo. Sitaki nimuhisi mtu, maana sipendi kutumia hisia, sipendi nihukumu. Ila naamini nitarudi shule, maana nimejisikia kwa sasa hivi kumbukumbu zangu zimerudi. Naamini nitarudi shule, nitaendelea na masomo yangu. Ila yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa kabisa shukrani zangu za kwanza nilianza kwa kumshukuru Baba James Nyakia. Kwanza kabisa ni kama babangu, ana jina la babangu kabisa. Babangu anaitwa James. Na anaitwa James. Kwa hiyo unamuona kama ni baba yako kabisa.
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe Yesu, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe.
Kama unaniona inua mkono wako nikusalimie. Mungu akubariki sana. Ninakupenda sana. Na kuombea afya njema, na kuombea mafanikio, na kuombea upone unayeumwa, na kuombea umiliki uliye maskini, na kuombea upende wewe ambaye roho ya kupenda imekufa, na kuombea upendwe wewe uliyesahaulika, na kuombea ukumbukwe wewe uliyesahaulika, na kuombea wakuone wewe ambaye sasa hivi umevishwa sura ya kutokuonwa, na kuombea upate kazi wewe ambaye hauna kazi, na kuombea biashara yako inuke wewe ambaye biashara yako imekufa, na kuombea upate mtaji wewe ambaye hauna mtaji. Pokea neema za mwisho wa mwezi, pokea baraka za mwisho wa mwezi, pokea utukufu wa Kristo. Haleluya! Pigie Bwana Yesu makofi. Yes. Nawapenda sana. Nipo kwa ajili yenu. Mungu aliniumba ili niweze kukutana na wewe, na sijafa, naendelea kuishi kwa sababu wewe upo. Haleluya, haleluya. Unajua hata wewe haujafa kwa sababu Mungu alikuwa bado hajakukutanisha na mimi, na miaka yako ya kukaa na mimi bado haijaisha. Una miaka 60 ya kutazama sura yangu. Haleluya, haleluya. Hebu sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo, roho wa mauti, roho wa kutawaliwa, roho wa kushindwa, toka, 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 toka. Sema roho wa kuendeshwa, roho wa kuendeshwa, roho wa kuendeshwa, kuanzia sasa, toka, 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 toka. Kuna watu wapo mahali hapa, maisha unayoishi sio yako. Umezaliwa kwenye familia umekuta wanaishi kama ambavyo na wewe leo unaishi. Amen. Yaani, ngoja nikwambie jambo moja.
Sema baba yangu.
Hii sura nilionayo sio yangu. Amen.
Amen.
Ukiangalia sura yako utaambiwa kuna mtu unafanana naye kwenye ukoo. Amen.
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 Kama ufanani naye kwenye ukoo mtu yeyote, mkaa na mama yako muulize vizuri, baba ni nani?
Amen.
Lakini kama kuna mtu unafanana naye, pia hali kadhalika maisha, unaweza usiishi maisha ambayo sio yako.
Amen.
Maana yake nini? Unaweza ukazaliwa ukakuta baba na mama walishafungwa. Unaweza ukazaliwa ukakuta baba na mama walishalaaniwa.
Yes.
Unaweza ukazaliwa ukakuta nyumbani babu mzaa baba yako alidhulumiwa shamba,
Yes.
aliibiwa ng'ombe, na kile kilichochukuliwa kwake ndicho kilichotakiwa kumsomesha baba yako.
Yes. Amen.
Kwa kuwa alishindwa kumsomesha baba yako, baba yako naye alishindwa kukusomesha wewe.
Amen.
Tatizo haliko kwa baba yako kwamba alishindwa kukusomesha, na tatizo haliko kwa babu yako kwamba alishindwa kumsomesha baba yako.
Amen.
Tatizo lipo kwa yule aliyesababisha kuchukua ng'ombe na kuwanyang'anya shamba.
Amen.
Hapo ndipo leo ibada yetu ya leo inapokwenda kushughulikia.
Yes.
Tunakwenda kuangalia nini mzizi wa kwa nini unaishi kama jinsi ulivyo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaweza akazaliwa kwenye familia tajiri, familia maskini. Mtu amezaliwa familia tajiri, hela zipo,
Yes.
lakini yeye peke yake anaweza akawa na maisha mpaka watu wakashangaa.
Kweli.
Alafu na mtu anazaliwa kwenye familia tajiri,
Mm-hmm.
Baada tu ya makaburi ya wazazi kuota majani, unajikuta ukoo mzima na familia nzima maisha yao yanabadilika.
Mm. Kweli.
Kuna mtu anaweza akazaliwa kwenye familia ametoka rais, lakini watoto wote waliobaki hakuna atakayeonja urais wala kugombea.
Mm. Kweli.
Hiyo ni laana.
Amen.
Unajua mikono yako, useme maneno haya. Sema, Bwana Yesu, lolote na chochote kilichofanyika kwenye maisha yangu, kwa babu yangu, za babu yangu, na kwa babu yangu mzaa baba yangu, na kwa baba yangu aliyenizaa mimi, na kwa bibi yangu mzaa bibi yangu, na kwa bibi yangu mzaa mama yangu, na kwa mama yangu aliyenizaa mimi, kuanzia leo toka, toka, toka.
Bwana Yesu, je, na chochote kilichofanyika kwenye maisha yangu za babu yangu na kwa babu yangu za baba yangu aliyenizaa mimi na kwa bibi yangu za bibi yangu na kwa bibi yangu za mama yangu na kwa mama yangu aliyenizaa mimi, kuanzia toka toka.
Hebu omba, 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 kata, kata huo mnyororo wa umaskini, kata mnyororo wa magonjwa, kata mnyororo wa kurithi. Omba kwa hasira ya Bwana, omba kwa hasira ya Bwana, omba kwa hasira ya Mungu. Sharababa shatapapapa rebo shatandarobosikarabosai lekerebo shatarobosandarabashika reba shatarobosarobosandarabos rekariarabababa shatabababa. Omba, omba, kata minyororo ya mababu, kata minyororo ya mabibi, minyororo ya magonjwa ya kurithi. Kataa hiyo roho. Tunarithi fedha, haturithi magonjwa. Tunarithi utajiri, haturithi laana. Kataa hiyo laana, kataa laana. Omba, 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 omba. Piga makofi, piga makofi, unaomba, piga makofi. Mchanganye shetani. Ya raba, ba, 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 ba. Raba, ba, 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 ba. Ya ba, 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 ba. Ya ba, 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 ba. Ra, ba, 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 ba. Oh, unapopiga makofi shetani anachanganyikiwa. Unapopiga makofi shetani anachanganyikiwa. Unapopiga makofi shetani anachanganyikiwa. Ya mama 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 Maria korobo kantarabasha. Lekerebo sikarabasha tarabosa. Safisha mikono yako, safisha mikono yako. Tengua maagano yaliyokuwa yameshikilia mikono yako. Tengua maagano yaliyokuwa yameshikilia mikono yako. Tengua maagano yaliyokuwa yameshikilia mikono yako. Kwa jina la Yesu, inua juu miguu yako, inua juu miguu yako. Mwambie shetani achilia miguu yangu. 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 Achilia miguu yangu. Achilia miguu yangu. Kuna watu miguu yao inaachiliwa. Kuna watu miguu inaachilia. Kuna watu miguu inaachilia. Kuna watu miguu inaachilia. Hao miguu inaachilia hao. Hao miguu inaachilia. Hao miguu inaachilia. Hao miguu inaachilia. Hao miguu inaachilia. Waliokuwa wametekwa miguu. Hao hao hao. La ba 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 ba. Hao wanaachiliwa hao. Hao wanaachiliwa hao. Shetani achia miguu. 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 Omba, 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 unakanyaga kwa nguvu. Omba, unakanyaga kwa nguvu. Omba, unakanyaga kwa nguvu. Omba, unakanyaga kwa nguvu. Mwambie shetani aachilie miguu yako. Mwambie shetani aachilie miguu yako. Amen. Wameshakuja kukulinda. Wameshakuja kuwa sehemu ya ibada yako. Leo ni siku ya ajabu, malaika wameshaingia katika huduma. Malaika wapo kanisani. Mungu akupe neema ya kuona. Malaika wameshafika kanisani. Malaika wameshafika kanisani. Haribashata pa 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 pa. Kuna nguvu zinashuka. Kuna nguvu zinashuka sasa. Malaika anasafisha pale palipo na vichuguu, palipo na vichaka vinakatwa. Kama una picha ya mtu shika, kama una picha ya mtu shika. Palipo na vichaka vinakatwa.
Nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna nguvu inatembea, kuna mamlaka inatembea, kuna mamlaka inatembea, kuna mamlaka inatembea, kuna mamlaka inatembea. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Mungu amekuona, Mungu amekuona. Uliyeshika picha, Mungu ameona hizo picha, Mungu anaona hizo picha. Zitikise juu, zitikise, kuna nguvu inazigusa, kuna nguvu inagusa picha, kuna nguvu inagusa picha, kuna nguvu inagusa picha. Kuna mtu anasikia picha zinakuwa nzito kwenye mikono yake. Rabashata pa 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 pa, unafunguliwa. Huyo mtu uliyeshika picha zake anafunguliwa mahali alipo, anafunguliwa mahali alipo, anafunguliwa mahali alipo, anafunguliwa mahali alipo, anafunguliwa mahali alipo. Rabashata pa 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 pa. Reshete puribu santa rabosaka rabosai. Rebashata pa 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 pa. Rebashata pa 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 pa. Rebashata pa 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 pa. Kamata tumbo lako na picha zako zishike kwa mkono wa kushoto, alafu mkono wako wa kulia kamata kwenye tumbo lako. Kuanzia leo tarehe 31 mwezi wa 5, wale wote mliokuwa na mamlaka ya kuzimu, kuanzia sasa toka, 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 mashata, fire, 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 Rebo shaba robo sita baba shirobosai. Rabo sika robosai. Rebo shenda rabo sika robosai. Reba sheta rababa sarabosai. Shika kifua chako. Shika kifua chako. Kuanzia leo unaingiza vitu vipya katika kifua chako. Unaingiza mawazo mapya moyoni mwako. Unaondoa uchungu. Wale mliokuwa mmewekewa magonjwa kwenye vifua yanatoka saa hii. Yanatoka kwa jina la Yesu. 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 Haya, Roho wa Mungu anatembea sasa. Roho wa Mungu anatembea katika kifua cha mtu. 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 Tembea Roho, tembea. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Roho Mtakatifu. Tembea Bwana, gusa kifua kimoja kimoja. Gusa kifua kimoja kimoja El Shaddai. Gusa kifua kimoja kimoja. Gusa kifua cha huyu kijana. Gusa kifua cha huyu baba. Gusa kifua cha huyu binti. Gusa kifua cha huyu mama, bibi, mzee, mtoto. Gusa saa hii Roho Mtakatifu. Gusa rabo shika baba rabo sa. Amen. Baada ya kumiliki upya, tulikuwa tunaangalia kumiliki upya. Yaani ukianza na mimi kuanzia leo, nilipoanza kazi ya Mungu rasmi, kaanza na mimi kujifunza hivi ninavyokufundisha, maisha yako lazima utasimama kutoa ushuhuda. Muujiza hauji bila neno la Mungu. Neno la Mungu ni kama maji ambayo yanamwagilia muujiza wako uendelee kuwepo. Ndio maana unaweza ukatendewa muujiza asubuhi, kesho ukapigwa na lingine.
Sasa baada ya kumiliki upya tunaangalia sasa kumiliki kimalengo. Sema kumiliki kimalengo. Sema tena kumiliki kimalengo. Basi wewe ambaye unafuatilia hii ibada, inua juu mikono yako. Sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, baada ya kumiliki upya na baada ya roho ya kumiliki upya kuingia ndani mwangu, kuanzia leo navaa roho na nguvu za Mungu na kumiliki kimalengo. E Mungu, Roho Mtakatifu, ingia ndani mwangu kuanzia leo, chochote nitakachokimiliki katika maisha yangu na kwa uzao wangu, iwe ni kumiliki kwa malengo, malengo maalum ambayo yatatimia kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kila lengo katika maisha yangu, kila malengo katika maisha yangu hayataishia njiani, yatakamilika kwa jina la Yesu. Amen. Jumapili kabla jua halijachomoza mpaka ile inafika saa 2 nakuwa nimemaliza kutoa roho ya kumiliki kwa mtu mmoja mmoja, nitakuwa namgusa kifuani, ile roho ya kumiliki inaingia ndani mwake. Waliowahi leo asubuhi wamejua nini kilichofanyika. Kwa hiyo Jumapili, yani kabla jua halijaonwa Tanzania nzima, wewe nitakuwa nimeshakuwekea kitu kipya kwenye kifua chako, na hicho ndicho kitakachoanza sasa kuona. Utaanza kuona mpaka akili yako inafikiria upya. Kama ulikuwa unawaza matatizo, utaanza kuwaza matatizo. Amen. Sasa tunaposema kumiliki kimalengo, Waingereza wanasema ni repossession by purpose. Amen. Kwamba kumiliki upya kimalengo. Amen. Lakini mada yetu kubwa leo ni kumiliki kimalengo. Lakini wiki iliyopita tulikuwa tunaangalia kumiliki upya. Leo tunakwenda kwenye sehemu nyingine ambayo inaitwa kumiliki upya kimalengo, repossession by purpose or possession by purpose, kumiliki kwa malengo. Jipigie makofi alafu sema kuanzia leo na miliki. Sema kuanzia leo na miliki. Walivyoninyang'anya na waachia, napokea nguvu mpya, mamlaka mpya, rasilimali mpya, mtaji mpya, biashara mpya, kazi mpya kwa jina la Yesu. Amen. Kuwa na nguvu ya kwanza. Wengi wana nguvu ya kwanza, wana nguvu ya kwanza, lakini hawana mamlaka ya kuweka utiisho. Utiisho ni ile sasa umeshafanya kitu chako, sasa unasimama namna hii, nani anakuja kuharibu? Nani anakuja kuharibu? Nani anakuja kuharibu? Yaani utiisho ni ule ubabe katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa leo natengeneza jeshi la watu ambao wanaenda kuwa wababe. Unajua kuna mtu katika eneo fulani, kwa sababu gani? Ni mbabe. We umeambiwa hapa kuna njia, si ndio? Lakini mwingine wala hata kwambii, ukijua wewe wow, wow. Alafu kile pale kinafanyaje? Kinaendelea. Kwa hiyo hapa wengi mmekuwa na nguvu ya kwanza, mmekuwa na nguvu ya kufanya, mmekuwa na nguvu ya kukopa, mmekuwa na nguvu ya kutafuta, mmepata neema ya kuajiriwa, mmepata neema ya kupata vyeo, mmepata neema ya kulima, lakini kile ulichokilima hakikupata tisho. Kuna mtu anafanya kazi yake haina utiisho, hajaiwekea mipaka. Ndio maana unaweza kufanya kazi tarehe 1, tarehe 15 tayari mfukoni hauna kitu. Unayenisikiliza leo, nyosha hivi kidole chako, nyosha kidole chako. Unajua hiki ni kidole ukimfanyia mtoto wewe anafanyaje? Kuanzia leo, mamlaka yoyote ya kuzimu, wakuu wowote wa kuzimu, madhabahu yoyote ya kuzimu iliyokuwa inaharibu chochote nilichokuwa nakifanya, chochote nilichokuwa nakimiliki, kuanzia leo toka ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu. Amen.
Biashara, kuwa na ndoa, kuzaa watoto bila kuwa na mamlaka ya utiisho, maana yake ni kwamba mlango uko wazi, shetani anakuja muda na wakati wote, anafungua, anaingia, anaharibu. Kwa kuanzia leo ukipokea neema ya utiisho baada ya ibada hii leo, maana yake ni kwamba utakuwa na uwezo wa kufanya vitu ambavyo sasa unaviona vinakwenda juu. Haleluya. Katika kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka mstari wa 28. Na Mungu anasema, akasema nani? Akasema Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini. Sema nikatawale samaki wa baharini. Sema tena, nikatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamke na mwanaume, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabariki, akawaambia, zaeni mkaongezeke. Haukuwa na magonjwa, haukuwa na laana, haukuwa na umaskini, haukuwa na roho ya uchawi, haukuwa na roho ya kataliwa. Ulikuwa ni mtu ambaye umeumbwa ukiwa umebarikiwa. Kumbe baraka zako umekuja nazo kutoka tumboni mwa mama yako. Nani kaziharibu sasa? Uone ulipokuwa kijana kijana ulikuwa na mawazo mengi ya mafanikio. Uone ulipokuwa shule ulikuwa na mawazo mengi ya kumiliki. Uone kuna wakati mpaka ulikuwa na ndoto ya kuona unaendesha gari lako. Uone wakati ule wa mikopo ulikuwa mpaka unatengeneza gari lako, unasema mimi nikiwa mtu mzima nitamiliki gari langu. Leo imeishia. Leo imeishia. Ni kwa sababu hakuna ukuta, hakuna utiisho. Wewe ni binadamu, lakini hauna mamlaka ambayo ina uwezo wa kuzuia ile nguvu ya nje isiingie kuja kuharibu ulicho nacho ndani. Mungu aliumba kwa malengo maalum. Tuangalie malengo ya Mungu kumuumba binadamu. Namba moja, Mungu aliumba kila kitu kwa malengo, sio tu kuumba. Kwa chochote unachokiona hapa duniani kimeumbwa kwa kusudi maalum. Na wewe unavyojiona hapo umeumbwa kwa kusudi maalum. Kusudi lako halijatimia kwa sababu kuna nguvu imo ndani mwako inakuzidi nguvu. Namba mbili, Mungu alimuumba mwanadamu kwa malengo maalum na sio ili mradi kuishi. Haujaumbwa ili mradi uishi. Kuishi hata panya anaishi. Kuishi hata nguruwe anaishi. Kuna jambo ambalo Mungu anataka kulifanya. Na ndio maana hujafa, kwa sababu Mungu anaweka kwamba utakwenda kulifanya kwa jina la Yesu. Mungu alimuumba binadamu kuwa na afya njema ili afanye jambo jema. Kama unaona afya yako inatetereka, tambua kabisa kwamba afya yako inaenda kurejea leo kwa jina la Yesu. Ni agano la Mungu wewe uwe na afya njema. Usijione tena kama unaumwa. Na baadaye Mungu alimuumba binadamu mwishoni, baada ya kuwa amefanya tathmini ya vitu vyote alivyokuwa ameviumba na kujua thamani ya kila kitu. Vile vitu vyote ambavyo Mungu aliviumba, alizungukia kimoja baada ya kingine, akaona hakukuwepo na kitu kilichokuwa na akili, hakukuwepo na kitu kilichokuwa na ufahamu, hakukuwepo na kitu ambacho kilikuwa ni cha kumpendeza. Akaona sijaona kilicho na thamani cha kuweza kutawala vitu vingine vyote vilivyoviumba. Kwa hiyo akarudi chini tena, akasema kwamba lazima awepo mtu ambaye atakuwa na mamlaka ya kumiliki, kutawala na kuhakikisha kwamba kila vilivyoviumba Vinaongezeka, vinaongezeka, vinaongezeka. Kuongezeka katika ulimwengu wa roho, hapa ndipo watu wengi wanakosea. Mungu anaposema mkamiliki na kutawala na hivyo vitu viongezeke, maana yake ni kwamba Mungu amemruhusu kila mtu awe tajiri. Kanuni ya utajiri ni kile ulichonacho kinakuwa kinaongezeka, kinaongezeka, kinaongezeka. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Pokea hiyo roho kwa jina la Yesu. Kuanzia leo uwe ni mtu wa maongezeko. Unachokipata kiongezeke, unachokitafuta kiongezeke. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kanuni ya kwanza akasema zaa, ya pili akasema ongezeka, na ya tatu akasema nini? Jaza. Twende namba moja, zaa. Namba mbili, namba tatu, sema Bwana Yesu, kuanzia leo nakuwa ni mtu mwenye kuzaa, mwenye kuongezeka na mwenye kujaza kwa jina la Yesu. Ukiona unafanya kitu alafu kile ulichokifanya hakina maongezeko, hapo ndo shida yako ilipoanzia. Kuna watu badala yake ni kwamba kile ulichokipata tayari kimeongezeka kwako, si ndio? Umekizaa, si ndio? Lakini badala ya kuwa ni 200,000 iende 220,000, inarudi 180,000. Inaenda 150,000. Inabaki laki. Unajikuta una 70. Unajikuta iliyobaki sasa inabidi kimbia kuchukua mananasi na machungwa. Unakuja na machungwa, mvua inanyesha, yanaoza. Maana yake ni kwamba kuzaa umezaa, lakini ulichokizaa hakijaongezeka. Una watoto wangapi? Je, wana baraka kwako? Una nguo ngapi? Unapozivaa zinaleta faida gani kwako? Au unavaa tu ili mradi uvae upendeze? Una viatu pea ngapi? Bwana Yesu, na hiki kiatu nikitoka naomba kiwe cha baraka katika maisha yangu, nikutane na watu wa baraka, nisikutane na mikosi, niende katika njia zilizo za baraka, nisikutane na magonjwa njiani. Je, wewe unapovaa miguu yako unaipeleka wapi? Unajikuta unatembea, kumbe unakuta hivi. Hujawahi kuona mtu anafanya biashara, badala ya kupita njia hii anapita njia hii, kumbe wateja wote wamebaki njia hii. Unaweza ukaenda mtu mtaani ukamkuta sehemu alipoweka duka, hata mtoto mdogo haingii kwenye ile duka kwenda kuuliza. Maana yake ni kwamba kuzaa duka lipo, lakini halina maongezeko. Maana yake ni badala ya lile duka lijae, litakuwa linafanyaje? Linapungua, linapungua, linapungua. Nilishuhudia mtu mmoja alikuwa na duka mpaka ule unga aliamua kuanza kula yeye mwenyewe. Unga wa dukani akaamua kuanza kula yeye mwenyewe. Inua juu mikono yako nikupe neema ambayo Bwana amenipa kutoka juu mlimani. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo katika ulimwengu wa roho ninazaa, nitaongezeka, na ndani yangu vitu vitajaa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo chochote na mamlaka yoyote haitafanya kazi tena. Amen. Angalia, angalia, hizi ndizo kanuni za Mungu. Kila mtu, angalia kanuni za Mungu kwa kila mtu. Namba moja ni kwamba kila mtu lazima amiliki cha kwake, sio kumilikiwa au kutumiwa cha watu wengine. Kwa kanuni ya Mungu ya kwanza, unatakiwa umiliki cha kwako. Kama umiliki cha kwako, lazima wewe ndio utakuwa unamilikiwa na watu wengine. Namba mbili, Mungu anataka kila mtu ajitegemee. Kama hujitegemei, Ujue kwamba utakuwa unawategemea watu wengine. Walio na roho ya kutegemea watu, kuanzia leo hiyo roho itoke. Mungu akupe cha kwako peke yako. Mungu afungue njia saba katika maisha yako, afungue milango saba katika maisha yako, madirisha ya mbinguni yajaze ndani yako kwa jina la Yesu. Namba tatu, Mungu anataka kila mtu afanye kitu ambacho kinaongezeka. Wakati niko juu mlimani, Mungu akawa ananiambia, hawa watu unaokwenda kuwapa viongozi, kuwapa uongozi kanisani, baadaye waangalie eneo lao liandikwe kabisa parking kwa ajili ya viongozi wao. Kila mmoja atakuwa na gari lake. Maana yake ni nini? Leo wanafanya kazi ya Mungu hawana kitu, lakini kadri siku zinavyosonga mbele, kuna kitu kitakuwa kinaongezeka kwenye maisha yako. Kuna kitu kitakuwa kinaongezeka. Kuna kitu kitakuwa kinaongezeka. Ukifanya jambo lolote ambalo haliongezeki, badala yake linakutia hasara, tambua ndani yako kuna tatizo. Usiwalalamikie watu wanaokuzunguka kwamba wamesababisha. Tafuta chanzo cha kwa nini kile kitu hakiongezeki. Msingi wa nne wa Mungu ni kwamba kila mtu lazima awe tajiri. Sema kila mtu lazima awe tajiri. Lazima mimi niwe tajiri, nimiliki vitu vyote vilivyo chini ya bahari, juu ya anga na juu ya ardhi, vinavyotembea na vinavyoruka, vilivyo chini ya ardhi lazima nivimiliki. Yes. Unajua, ngoja nikwambie jambo moja la kijinga katika ulimwengu wa roho. Unapotamka jambo leo, unalitamka kijinga wakati hauna kitu, lakini katika ulimwengu wa roho malaika wako hapa linatengenezeka, wanapeleka, wanakwenda, wanaligonga muhuri, alafu wanakuja wanaliweka moyoni mwako. Sasa unaanza kulifanyia kazi, unaona mafanikio, mafanikio, mafanikio. Ndio maana kuna watu walikuja hapa hawana kitu, leo tayari wana kitu. Namba nne, kuwa maskini na umaskini sio kusudi la Mungu la kumuumba binadamu. Kuwa na magonjwa sio kusudi la Mungu. Kuwa na migogoro kwenye ndoa sio kusudi la Mungu. Kuwa na watoto wasiokuwa na baraka sio kusudi la Mungu. Kufanya biashara inashindwa sio kusudi la Mungu. Kukosa kazi sio kusudi la Mungu. Lazima kuna kitu kinasababisha. Hicho kitu ndicho Jumapili nataka nitolee kilichomo ndani yangu, niweke ndani yako, uanze maisha mapya. Ndugu yangu, ukimsikia mtumishi wa Mungu anagusa kifua chake, anasema chukua sehemu ya roho yangu, hautakuja kushindwa maisha kwa jina la Yesu. Jumapili mimi nitakuwa nakwambia nagusa hapa na kugusa kwenye kifua chako. Hapa patawaka moto Jumapili asubuhi. Kwa mfano, unatakiwa uishi kwa kuwa na malengo makubwa, sio malengo madogo. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo akili yangu ninaigeuza, mawazo yangu ninayageuza, naishi kwa malengo makubwa, sio kwa malengo madogo madogo, kwa jina la Yesu, amen. Usipokuwa na malengo makubwa katika maisha, utakuwa unaambatana na matusi. Usipokuwa na malengo makubwa katika maisha yako, utakuwa unaambatana na matusi. Kwa mfano, kuwa maskini ni matusi. Kuombaomba ni matusi. Kutokujitosheleza katika mahitaji yako ni matusi. Kutumikishwa na watu wengine, kufanyishwa vibarua ni matusi, kwa sababu kwamba hauna cha kwako. Ana haki ya kukufukuza muda wote kazi. Ana haki ya kuambia kuanzia leo sikutaki. Ana haki ya kuambia sikulipi mshahara leo, utakulipa wiki ijayo. Ni matusi.
Kuishi ukiwa chini ya watu wengine ni matusi. Ukiishi maisha ambayo unamtegemea mtu mwingine ndiye akuwezeshe, ndipo ule, ndipo uvae, ndipo usafiri, ndipo ufanye jambo zuri, ndipo ujenge nyumba, ni matusi. Kwa nini ni matusi? Inafika mahala mpaka siri za maisha yako anazijua yeye. Ndio maana ukiwa maskini alafu mtoto wako akaolewa na tajiri, mtoto wako kule alikolewa anakuwa anatoka. Mtoto wako anakuwa anatukana watoto wa matajiri. Kwa sababu vile tu mtoto alivyovaa, akijiangalia na wenzake akijilinganisha, tayari ni matusi. Yaani kuna matusi ambayo unajitukana mwenyewe. Mimi mchafu. Kiatu changu kimeisha. Maana yake ni kwamba matusi kuna kiatu. Ukiishi nyumba ya kupanga kwa muda mrefu ni matusi. Hiyo ndio maana Roho wa Mungu akanipeleka mlimani. Jumapili naitoa sehemu ya roho yangu ikuondolee haya matusi katika maisha yako kwa jina la Yesu. Namba tatu, kuna watu wako hapa wana afya njema, lakini afya yako njema haina faida kwako kwa sababu haikufanyii wewe kuwa na kitu cha kukupa furaha, cha kukupa mahitaji yako. Kwa shetani anakuachia afya njema, lakini anakukamata katika engo nyingine. Hiyo roho leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2020. Sasa tazama neno. Unawaza nini? Hebu sema, mimi ninawaza nini? Je, mimi ninawaza nini? Je, mimi ninawaza nini? Sasa tazama. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana wa majeshi. Hayo ndiyo mawazo ya Mungu. Umuombe akupe, lakini kabla hujamuomba unawaza nini? Ushawahi kujiuliza kwa nini baadhi ya maombi hayajibiwi? Unapoingia mbele za Mungu kwenda kuomba, kile unachokiwaza kwa wakati huu ndicho kinachozuia kile unachokitamka kisiende moja kwa moja. Kama sasa hivi nawaza mgogoro na mke wangu, alafu naomba Mungu, asante Bwana, naomba Mungu nipe mtaji wa biashara, ndani ya moyo kumejaa mgogoro wa ndoa. Hayo mengine ninatamka hayatoki kwa mamlaka. Ndio maana wanaoomba kwa kutamka ni wengi. Kuna kitu kikiwa akilini, kikiwa na moyoni, utaona mbingu zinafunguka na majibu yako yanakuja. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Angalia mambo haya. Lengo la maisha lisipojulikana. Nimekwambia lazima uwaze mambo makubwa. Sasa je, lengo la maisha yako linajulikana? Angalia, kama huna malengo makubwa, nini kinatokea kwenye maisha yako? Kwa nini nawaza kumiliki ndege nane? Kwa nini nawaza kujenga makao makuu ya kanisa yenye jengo la ghorofa 22? Kwa nini nawaza kwamba kuanzia mwezi huu unaokuja, unaoanza kesho, tunaanza ujenzi wa kanisa letu lenye ghorofa na litakuwa linabeba watu 150,000? Ni kwa sababu unachokiwaza wewe ndicho Mungu anachokuwazia na ndicho anachokupa. Namba moja, huwezi kuepuka matusi. Kama Unaloliwaza halijulikani katika maisha yako, utakuwa huwezi kuepuka matusi, utakuwa huwezi kuepuka kudharauliwa. Namba tatu, utakuwa huwezi kuepuka madeni. Madeni, madeni. Namba nne, utakuwa huwezi kuepuka maradhi, magonjwa. Namba tano, utakuwa huwezi kuepuka kuwa mtu ambaye ni wa kuombaomba kwa watu. Bwana nisaidie Bwana, Bwana nisaidie, nitarejesha kesho Bwana. Huwezi kuepuka kuwa mtu ambaye ni tegemezi. Namba saba, huwezi kuepuka kupangiwa cha kufanya. Asiyefanya cha kwake atapangiwa cha kufanya na walionacho. Namba nane, usipokuwa na malengo Mungu hawezi kukupatia fedha. Sema amen. Sema tena amen. Kama una malengo makubwa, Mungu hakupatii fedha, atakupa fedha ya kula, sio fedha ile ya kujaza izidi kuongezeka. Ukibadilisha malengo yako kuanzia leo, ukasema kuanzia leo nataka nijenge ghorofa. Kuna mtu mmoja nimemkuta kwenye bahasha yake amesema nataka nimiliki hoteli tatu. Lakini kilicho cha ajabu, Mungu amenionyesha yule mtu anakwenda kujenga hoteli mbili. Na nitakuja kuwaonyesha hapa ili mjue, mwe mnamfuatilia, mtaona jinsi Mungu atakavyokwenda kutenda maajabu kwake. Ni kwa sababu gani? Amewaza vitu vikubwa. What you think is what God gives you. Unachokiwaza ndicho Mungu anachokupa katika ulimwengu wa roho. Usiangalie hali yako jinsi ulivyo. Usiangalie kile ulicho nacho. No. Lazima uangalie malengo makubwa yana gharama. Katika kitabu cha Luka 14 mstari wa 24 hadi 30, neno la Mungu linasema, maana ni nani kati yenu kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumaliza, asije akashindwa kumaliza baada ya kupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Sema amen. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nipe nguvu yenye malengo makubwa, nikae chini nijue hesabu, niweze kutenda vyema. Amen. Lakini baraka zinaendana na malengo ulionayo. Ukiwa na malengo makubwa, Mungu anakuzidishia baraka kubwa. Nikwambie, wakati nipo na yule kijana kule Mkulanga, nilikuwa namwambia tuko kwenye kanisa ambako kilikuwa ni kama kuti, namwambia mimi bwana, kuna siku kanisa watu watakuwa wanakosa nafasi sehemu ya kukaa. Nimerudi sasa kuja kuanza kazi rasmi. Miezi michache ijayo, usipowahi nafasi upate humu ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Zaburi 20 mstari wa 4 Mungu anasema, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako. Moyo wako leo una haja gani mbele za Mungu? Moyoni mwako unawaza nini? Kuna watu wanaanza kuumizwa. Kuna watu wanawaza mabaya waliotendewa. Kuna watu wanawaza watu waliowaumiza wakafikisha maisha yao. Kuna mtu anawaza mtu aliyemdhulumu. Kuna mtu alienda kwa mganga akaambiwa fulani ndo aliyekuloga. Kila wakati hiyo ndio iko kichwani mwake, hawazi tena jambo lingine. Kuja nikwambie ndugu yangu, pamoja na kwamba mganga au nabii alikwambia kwamba fulani ndo anayekuloga, yule unayemwaza kule aliko anaendelea na maisha yake mazuri. Unayeteseka ni wewe. Moyoni mwako weka malengo, sio kuweka watu waliokutendea mambo mabaya. Sasa angalia hapo pameandikwaje tena, kanisa zima mara ya pili, kamilisha Utatu Mtakatifu. Elimu ni nini na malengo ni nini? Kwa nini kuna watu wana elimu na hawana malengo? Kwa nini kuna watu wana elimu na wameshindwa kutimiza malengo. Kwa nini kuna watu hawana elimu na wana malengo makubwa? Kwa nini kuna watu hawana elimu na wametimiza malengo? Elimu ni nini? Thamani ya elimu ni ipi? Je, una elimu au una malengo? Una malengo au hauna elimu? Kuna watu wanasumbuka sana na hiki kitu kinachoitwa elimu. Sikufichi, watu wengi waliosoma mpaka tarehe 15 unakuta hawana hela. Na watu wengi waliosoma wanaishi kwa mikopo. Ndio maana wale waliosoma wakimgeukia Yesu, wakipata nguvu, wakifunuliwa uelewa, wanaishi maisha ya raha ambayo hayajawahi kutokea. Sasa wewe unasumbuka na nini juu ya elimu? Hebu tuangalie misingi ya kuzingatia kati ya elimu na malengo. Hivi kati ya elimu na malengo ni kipi kianze? Malengo au elimu? Elimu. Yaanze malengo au ianze elimu? Tuanze kupata cheti cha darasani kwanza tuwe na elimu, au tuanze kuwa na malengo alafu ndipo tuende kutafuta cheti? Unaweza ukawa na elimu lakini usiwe na malengo. Wewe utakuwa unafanana na yule ambaye hana elimu. Unaweza ukawa na elimu isiyokuwa na malengo. Kuna watu wengi wamesoma, ili mradi wamesoma. Ni kwamba amepata elimu ni kwa sababu alikwenda shule. Amepata elimu ni kwa sababu alipata mtu wa kumsomesha. Amepata elimu ni kwa sababu alifaulu darasani. Amepata elimu ni kwa sababu aliibia kwa mwenzake akafaulu mtihani. Amepata elimu ni kwa sababu alinunua majibu. Lakini leo anaweza akawa anaitwa msomi na wewe ukawa hauitwi msomi. Unaweza ukawa na malengo na usiwe na elimu. Unaweza ukafanikisha malengo pasipokuwa na elimu. Pigie Bwana Yesu makofi. Mimi nimeanza kanisa, sina elimu ya theolojia, sina degree ya theolojia. Kuna baba mmoja yuko pale maeneo ya Buza, siwezi kumtaja jina, alikuwa ni dereva wa magari ya Air. Dereva. Leo hii ana malori zaidi ya 100 na kitu. Bakhresa tunaambiwa kwamba hakusoma. Kuna watu wengi wanashindwa kujibidisha kufanya kitu kwa sababu akilini mwake ameshasema sina nini? Elimu. Unaweza ukashindwa kutimiza malengo yako pamoja na kuwa na elimu yako. Unaweza kumkuta mtu ana elimu ni mlevi. Unaweza kumkuta mtu ana elimu pesa yake anatumia kwenye ufuska, lakini ana elimu. Unaweza kumkuta mtu ana elimu anaanzisha miradi inaishia njiani. Unaweza ukawa na elimu na ukakosa maarifa. Hivyo kukosa maarifa kutakufanya ushindwe kutimiza malengo. Kuna watu wana elimu lakini sio wabunifu. Kuna watu wana elimu wanaogopa kuthubutu kufanya mambo makubwa kwa sababu anaogopa. Unaweza ukawa na malengo mazuri ukakosa akili. Akili maana yake ni maamuzi. Kwa unaweza ukawa na malengo mazuri, unaweza ukawa na elimu nzuri, lakini hauna maamuzi mazuri. Unaweza ukawa na elimu nzuri, ndani ya ndoa una migogoro mikubwa. Kila unachokifanya kinaishia njiani.
Anaenda kopa benki, anapata hela ya mkopo, ndo anakwenda kutoa mchango wa harusi kutoka kwenye ile hela. Anakwenda kununua kilo ya nyama, anasema ngoja nisiuze utumbo. Amepata pesa lakini hana maarifa ya kutumia ile pesa. Maana yake ni kwamba ile pesa haitaongezeka na haitajaa. Umeona hiyo kanuni? Pesa haitaongezeka na haitajaa. Unaweza ukawa na fedha ukakosa malengo. Unaweza ukawa na fedha ukakosa akili, maamuzi, utawala na hekima. Mungu wetu ni Mungu wa malengo. Lazima uwe na malengo makubwa. Haijalishi leo una nini, lakini lazima uwe na malengo makubwa. Huwezi ukawa unaenda imani kwa Bwana una malengo madogo madogo, akiinua mikono naona inua mikono, kumbe unawaza kujenga nyumba moja. Kumbe umekuja kwenye ibada unawaza Mungu akusaidie ada ya mtoto. Ada ya mtoto tu ndio inakuleta kwenye ibada. Kuna mwingine anakuja kwenye ibada anasema Mungu nisaidie baba nilipe kodi. Yaani kodi tu ndio inakuleta kwenye ibada. Baada ya kumwambia Mungu, Mungu asante, hiyo kodi umeshalipa. Sasa naomba unipe biashara kubwa. Ndio maana kuna watu akiomba kodi anapewa kodi, alafu mlango unaziba. Kwa sababu aliomba kodi. Nipe mume mwema, nipe mume mwema. Akipewa mume mwema, yule mwanaume maarifa hamna. Tingili zinaanza ndani. So uliomba mume mwema, umepewa mwema. Katika kitabu cha Isaya 55 mstari wa 8 mpaka mstari wa 11, neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu sio njia zangu, asema Bwana wa majeshi aliye juu. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika na njia zangu si juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yenu kuliko mawazo yangu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali kuinywesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitarudi bure. Unamwambia Mungu mmiliki nini? Nyumba moja. Unamwambia Mungu nipe mtaji wa milioni 3 tu, umetosha. Niko naenda mpaka mwingine kwenye biashara, Mungu anipe mtaji wa milioni 5. Baada ya kuwa mtaji wa milioni 5 nini kifuata? Mungu amfanye mume wangu ampende Mungu, hapa akimpenda Mungu nini kifuata? Anampenda Mungu hapa anakuja anampenda na msichana hapa kanisani. Si umesema mpende Mungu? Jumapili nataka nikufundishe jinsi ya kulifanya wazo lako Mungu alipokee. Na uwe na kitu kikubwa ambacho kweli Mungu anasema huyu mtu anaomba. Mimi nikikupa mawazo yangu hujasikia. Ulishasikia mawazo unayowaza? Wangapi walisikia hapa yaliwekwa? Wangapi walikuwepo? Hivi akili zako zinakuwaje? Zinaweza zikawa kama vile zinaruka eh? Na yatatimia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Kimalengo unawaza nini? Namba moja, ukiwaza maumivu utaishi katika maumivu. Ndio maana kama unaumwa alafu kila wakati sasa huu mguu inakaribia jioni, sasa unakaribia kuanza. Ngoja sasa nijisogeze kwenye kitanda, maana sasa ikifika ile majira ya saa 10 haya sasa ndio mguu sasa najua unakaribia kuanza sasa. Ngoja nisogee kabisa kitandani niingie ndani. Sasa jamani, sitaki tena makelele, mnajua muda wa mguu wangu kuanza unakaribia. Huyu anawaza nini? Maumivu. Ataishi kwenye nini? Ukiwaza umaskini utakuwa maskini.
Ukiwaza ugomvi utakuwa katika migogoro ya kila siku. Katoka anakaribia kurudi, ngoja tuone leo atarudi na lipi. Siku hiyo anarudi na mangumi. Si ndio unawaza? Ukiwaza kushindwa lazima utashindwa. Kuna mtu anaanza biashara anasema, biashara zangu hizi zimekuwa zikiisha, ngoja sasa hivi nijaribu na hii. Ngoja tu nijaribu, Mungu mwenyewe anajua. Ukijaribu umeshindwa, ukifanya unaweza. Package zipo zimekamilika, ziko ndani. Hizi package ni kitu kingine, ni namba nyingine, ni upako mwingine, ni mamlaka nyingine, ni neema nyingine. Haleluya! Pokea kwa jina la Yesu. Pokea upya, pokea neema mpya, maisha yako yanaenda kuwa mapya. Mpe Bwana Yesu makofi ya ushindi. Unapotaka kumiliki upya, lazima uanze kufanya vitu vipya, na lazima uanze kukutana na mambo mapya, na lazima utegemee kukutana na nguvu mpya. Lakini hata mazingira yako anza kuyaona yakiwa ni mazingira mapya. Haleluya! Sasa ningekuwa nashangaa, nilikuwa nalitafuta neno la Mungu nikiwa niko juu mlimani, namwambia Bwana, niko kwenye kitabu 14 kuanzia mstari ule wa 10 mpaka mstari wa 13 ambao Mungu unasema kwamba utatenda miujiza ambayo haijawahi kutokea katika dunia hii. Na kuomba Mungu, mtu huyu ambaye ninachukua package yake, Mungu nimeshika package yake, Mungu wa majeshi, package hii atakapokwenda kuitumia na unabii huu alioandika kwenye bahasha zake Bwana, kila mtu unabii wake nilisoma niko mlimani wakati wa usiku. Nilikuwa na bahasha 700 na kitu, na ukiingia kwenye bahasha yako utakuta nimeandika juu, na ukiingia ndani ya karatasi yako utakuta kuna kitu ambacho Mungu aliniambia kwa ajili yako. Haleluya, haleluya. Kesho, sema kesho, sema tena kesho, naondoka na bahasha na package zote, naelekea wapi? Naelekea nazo Mkuranga tena, kwenda kumwambia Bwana, kazi ya Dodoma, makao makuu ya nchi, nimemaliza. Sasa nimekuja hapa nilipoanzia huduma, naomba neema ya maisha ya watu hawa ianzie mahali hapa. Kama huduma hii inavyokuwa, ndivyo yeyote anayekwenda kupokea package hii, maisha yake na afya yake na malengo yake vibadilike viwe vipya kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kupanda mlima haiko kazi. Unapanda huko peke yako na mpiga picha tu. Na unajua wapiga picha wanakusubiri umejisahau ndio wanapiga. Hapo nimeweka package mbili katikati ya Biblia, ninamuomba Mungu. Hazitatumika, ila kila package nitakayokuwa nahusisha na package hizi, mtu atakayekuwa anachukua jambo jipya litakuwa linatendeka kwake. Kuna maisha ya kudanganya, alafu kuna maisha ya kutenda. Haya ni maisha ya kutenda, kwa sababu unauona kabisa kwamba huyu mtu yuko juu ya milima. Na ukiangalia hii miguu unaiona jinsi pale ilivyopauka. Unatembea huko mpaka unachoka. Lakini unakuwa unajua Bwana, nachoka, nachomwa na miba. Kuna mtu anaenda kuinuliwa. Kuna mtu anaenda kupona. Kuna mtu anaenda kupokea. Pokea hiyo neema. Ugonjwa wako umepona. Pokea maradufu kwa jina la Yesu. Hakuna mahala ambapo nitamshuhudia Bwana. Nilikuwa nimesimama katika mlima, huku unaona kabisa upepo unaovuma unakuzidi nguvu, lakini Roho wa Mungu anakuambia lazima usimame hapa.
Jiwe limechongoka. Kwa hiyo unasimama huko, unaanza hivi kwanza kutoka chini. Sikumbuki kama na haja ndogo ilitoka, sikumbuki. Neema inatafutwa kwa kazi kubwa. Neema inatafutwa kwa kazi kubwa. Ukiona unampa mtu kitu kinakwenda kuleta mabadiliko kwenye maisha yake, hakuna mchezo. Lakini niliposimama kunyoosha miguu, mambo ambayo Mungu alinionyesha, unajua yalikuwa yanapita maandishi ya majina ya watu wote ambao wako kwenye bahasha za kinabii waliokuwa wameandika malengo yao wameweka kwenye bahasha. Kila mtu jambo lake lilikuwa linapita pale mbele yake. Huyu kamwambia hivi, huyu kamwambia hivi, huyu kamwambia hivi. Ndani ya dakika 30 nimesimama. Haikuwa kazi ndogo. Tuangalie misingi ya Mungu katika kumuumba mwanadamu. Unaweza kujiuliza kwa nini Mungu amekuumba? Moja, Mungu alimuumba mwanadamu kwa mfano wake. Ulishawahi kujua jinsi ulivyoumbwa? Umeumbwa kwa mfano wa Mungu. Lakini mbali na kuumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa sura ya Mungu. Lakini ukiacha wewe na mimi kuumbwa kwa sura ya Mungu, kusudi kubwa la kwa nini Mungu alikuwa makini sana katika kuumba, na kwa nini alikuumba mwishoni baada ya kuumba vitu vingine vyote, alitaka aweze kuona ni vitu gani ambavyo wewe utaenda kuvitawala na sio wewe kutawaliwa, ni vitu gani ambavyo utakwenda kuvimiliki na sio wewe kumilikiwa. Mungu amesema kila kitu kilichopo chini ya bahari, juu ya nchi, angani, kitawaliwe na binadamu ambaye ameumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu. Na mtu huyu ndiye wewe uliopo hapo sahihi, ndiye wewe unayenitazama sahihi. Pokea nguvu ya kutawala, pokea ukuu wa kumiliki. Utakapokuwa unatembea kila mahala, Mungu atakuwa anakutanisha na watu wakupa na nao. Yaani kuanzia leo, kila utakapokuwa unatembea, ukihitaji mtaji na kutowia na ukienda huko unapata kazi, ukianzisha biashara inainuka, ukianza kujenga nyumba na unajenga vizuri inaisha, ukipeleka watoto shule wanakwenda wanafaulu. Oh, ukisema kwamba ngoja niende kijijini kujengea wazazi, nyumba ya wazazi na yenyewe inaisha. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Utajenga mjini, utajenga. Haleluya. Namba nne, Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke wote akawapa mamlaka sawa katika kumiliki. Mungu hajasema mwanaume miliki na mwanamke miliki, ila Mungu anasema akawaumba mwanamume na mwanamke wakamiliki na kutawala. Ndani ya kanisa hili lazima wainuke wanawake ambao ni matajiri, haijawahi kutokea. Haleluya. Namba tano, Mungu aliwabariki. Unatakiwa kuwa baraka, sio laana. Kuna mtu maisha unayoishi sasa hivi hata mtu akikuona anapiga kona kwa sababu anajua kwamba utakwenda kumkopa. Kuna mtu unadaiwa kodi, ukifika saa 5 hujarudi nyumbani, ili urudi lazima ukute mwenye nyumba ameishalala. Kuna mtu una madeni hata hapa ulipo sasa hivi unawaza hivi nikirudi sijui nitamkuta bado ananisubiri, maana alisema anakuja leo Jumapili. Kuanzia leo Roho wa Mungu anafuta madeni yako kwa jina la Yesu. Anakupa pesa za kwenda kulipa, anakupa kazi ya kufanya, anakupa biashara ya kufanya, anakuponya magonjwa yako, Kuumba, amekuumba kwa kusudi la kuzaa, na kuzaa kwako kuwe ni kule kuzaa kwa kuongezeka. Kuna watu mmezaa lakini ni kama vile hamjazaa. Yaani unachomshukuru Mungu ni kwamba sasa hivi mwanao uliyemzaa nyonyi kashakuwa mtu mzima. Na hata wewe mwenyewe pamoja na kuzaliwa na baba yako hauna faida kwa baba na mama. Kwa sababu hata leo mzazi akikwambia naomba unitumie 30,000, hauna. Maana yake ni kwamba wewe sio yule ambaye amezaliwa kwa lengo la kuongezeka. Yaani kwamba maisha yako badala ya kwenda juu yanarudi chini. Hilo alikuwa kusudi la Mungu. Kuanzia leo natengua agano lako kurudi chini kwa jina la Yesu. Natengua agano lako kurudi chini kwa jina la Yesu. Natengua agano la ukoo wako kurudi chini. Nabatilisha mamlaka yaliyokuwa inafanya kazi kwako. Kuanzia leo utakwenda juu kwa jina la Yesu. Kuanzia leo utaenda juu kwa jina la Yesu. Utainuliwa juu kwa jina la Yesu. Utalukaluka kwa jina la Yesu. Utapokea baraka, utapokea gari, utapokea nyumba, utajenga nyumba, utajenga nyumba, kibiashara, pata kazi yako kwa jina la Yesu. Mungu akasema, nendeni mkaijaze dunia. Unapoambiwa kuijaza dunia, sio kujaza watu. Usije ukafikiri Mungu aliposema nendeni mkaongezeke ni kuongeza watu tu, sio kujaza watu tu. Mungu anachomaanisha ni baraka. Baraka zinaanzia kwa watu, zinaingia kwa vitu unavyovimiliki kwa ajili ya wale watu uliowaleta duniani. Maana yake ni kwamba ukizaa sana bila kuwa na baraka, unaongeza matatizo katika dunia, sio kuongeza baraka. Kwa neno la leo unapoliandika sasa hivi, unapolisikiliza, maana yake ni kwamba katika maisha yako kuanzia leo kuna neema ya kuongezeka, alafu kuna vitu vitaanza kujaa kwenye maisha yako. Chochote unachokwenda kukifanya kuanzia sasa hivi kiwe kinaongezeka. Chochote ulichokifanya kikapungua, kuanzia leo malaika waende kukiongeza kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, kuanzia leo nakataa roho ya kumiliki kichache, nakataa roho ya kuwa haba, nakataa roho ya kupungukiwa, nakataa roho ya kukopa, nakataa roho ya kuomba. Na kuanzia leo kila kazi nitakayofanya iwe ni ya baraka, kila biashara nitakayofanya iwe ni ya baraka. Pokea hiyo neema, pokea neema uliyesimama, pokea neema uliyesimama, pokea neema uliyesimama, pokea biashara, pokea kazi, pokea mtaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Namba 8, kwanza kuumwa, uponyaji kwako utashindikana. Ndio maana kuna watu wanazungushwa huku na huku kwenye makanisa, wanaombewa, haponi kwa kutokana na kile anachokiwaza. Sio kwamba watumishi wa Mungu wangu anawaza mimi huu ugonjwa wangu. Unawaza nini? Ukiwaza udhaifu utaendelea kuwa dhaifu. Ukiwaza kuwa tajiri utakuwa tajiri. Ukiwaza kuwa maskini utaendelea kuwa maskini. Ukiwaza kuchukiwa utachukiwa. Ukiwaza baraka utabarikiwa. Ukiwaza laana utaishi katika vifungo vya laana. Ukiwaza furaha utafurahishwa. Ukiwaza huzuni utaumizwa kila kunapokucha. Unachokiwaza ndicho kinachotokea mbele. Kuna nguvu ya kuwaza. Huwezi kupona kama unawaza kuumwa, lazima utakufa. Yaani hata kama Mungu alikuwa anataka kukuponya, akaona huu ugonjwa mwaka huu hauniachi, mwaka jana.
Uliniacha huwa mwaka huu. Ukipiga hapa kinakimbilia mpaka kinapiga pa. Mungu ana shetani anakuchukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama juu. Namshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Ameniongoza niache kazi ili nije kumhudumia. Na mimi nimekuwa ni wa Mungu. Kiinua juu mikono yako sasa. Kile unachokiwaza moyoni mwako ndicho unachokipokea kwenye ibada ya leo. Ukiwaza kushindwa, utashindwa. Ukiwaza mabaya kuanzia leo na siku zilizobaki, mabaya ndiyo yatakuwa yanaendelea kuja kwako. Umeona huko nyuma jinsi kulivyo huku mbele? Umepaona huko mbele jinsi palivyo? Geuka nyuma. Inua juu mikono. Umeona nini huko mbele? Huko nyuma unaona nini? Unaona sehemu iko wazi eh? Si iko wazi? Alafu si ni vichaka vichaka? Geuka. Unaona nini? Kuzuri kuzuri eh? Mambo mazuri mazuri eh? Usitafakari mambo yaliyopita katika maisha yako ambayo yalikuwa ni mabaya. Hayo yaache, tayari yamepita. Achana naye. Uliotendewa achana naye. Yameisha. Leo